Bado bila bila.
Ngoma draw.
La.
Yaani ngoma draw draw.
Yaani mpaka nimechoka.
Ulitoka hapa, kuna mwingine alikuja jini Sauda akasema hivi,
Eh.
tuweke nanili, tumtafutie nani uvumba na chumvi, kasema
Uvumba. Uvumba. Chumvi ya mawe.
ikiwezekana ndo alivyoniambia.
Ndio uvumba. Anko mjomba.
Shikamoo.
Marhaba, asalamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Za hapa.
Nzuri.
Vipi? Umepata na mteja hata mmoja?
Ah, wateja wenyewe wanasumbua yani mpaka sasa hivi hawajaja.
Wanasumbua? Hebu ngoja kwanza nijaribu kufanya dawa zangu hapa. Ngoja nijaribu. Biashara ngumu hii. Ngoja kwanza niite kwanza mizimu. Niite mizimu hapa. Hebu ngoja kwanza nije. Kuna dawa fulani nataka nichukue.
Karibu karibu karibu.
Ah. Bado eh? Bado hujafanikisha. Hatujapata mteja.
Mashetani yanaipandisha mimi.
Mambo sio mazuri kabisa. Oh. Ni dawa hii. Ngoja nijaribu tena kuita. Wakolo. Wakolo. Ah.
Hali ngumu
Hali mbaya sana mdogo wangu. Mjomba. Mimi naona hali bado mbaya sana.
Hapa mimi yaani mashetani alivyonipandisha nimeona kama mchawi kapita.
Ah.
Mazingira si mazuri, tuweke uvumba kidogo.
Sauti unajua mjomba, masikio yangu mimi hawazi sikii. Unasema kuna mchawi kapita? Ah. Da. I see. Da.
Ndio maana hali imekuwa ngumu.
Hamna hata mteja wa kuleta kuku hapa. Wakolo. Ah. Wakolo. Tunaomba mtuletee hata kuku. Wateja alete kuku, hata mbuzi, hata bata. Yote walete hapa. Na pesa. Wamemiminika kama utitiri.
Tena. Kwanza tusikilizie tena. Ngoja kidogo. Ngoja.
Unatoka.
Nina nini uvumba hapo?
Sawa.
Ah, anko. Mambo vipi?
Poa anko.
Kwa hiyo bado tu hali si nzuri.
Hali si nzuri.
Ha?
Na mimi naomba mjomba nilisishe uganga.
Unapenda uganga?
Eh.
Kwa hali kama hii?
Eh.
Yaani mimi kwanza najutia kulisi mauganga haya. Yaani sema tu mimi sina elimu. Ningelisi.
Kwa sababu gani mjomba?
Yaani mimi yani nisingelisi mambo kama haya. Si unaona kushinda na njaa tu mjomba, mpaka sasa hivi hatujapata hata mteja. Eh? Mambo mazuri haya.
Labda tuombe wataweza kutokea.
Ngoja kwanza nifunue hapa chungu changu.
Eh, tuombe kwanza.
Si unaona? Hamna kabisa ramani ndugu yangu yani. Hamna. Yaani njia zote zimefungwa.
Kuna wachawi si bure.
Yaani hapa itabidi tuite tu mizimu au unaniambiaje?
Sawa.
Lakini hata mizimu tumeita sana.
Mpaka tumechoka.
Hmm? Dawa gani sasa tutumie? Si dawa gani tutumie hapa? Mimi nashinda hata kuelewa ndugu yangu. Ndio maana nikawa naambia mjomba, wewe soma tu shule. Wewe unang'ania uganga, eh? Uganga wa nini? Utakusaidia nini? Wewe bado kijana.
Nimekuelewa mjomba.
Wewe unatakiwa ukasome shule. Sawa?
Ndio.
Hmm? Achana na maswala. Sisi wenyewe tunajuta kuingia huku. Eh? Sasa hivi tungekuwa tumesoma, tusingekuwa hata huku kwa maswala ya uganga haya. Mimi mwenyewe naangalia tu mtu wa kumwachia uganga. Eh? Yaani mjomba mimi si tufanyaje? Ngoja kwanza nifanye kwanza nani? Wewe angalia angalia hapo. Sawa? Angalia angalia kwanza mjomba.
Nasikia harufu ya mteja hapa anakuja. Mbona kama nasikia harufu ya mteja anakuja hapa? Mizimu labda imetusaidia. Mjomba kwa kukata miti ya dawa asili, akija nitamwambia.
Mjomba eh! Njoo na mwarobaini.
Na mjomba, nakuja, nakata dawa. Hii inatosha, ngoja nimpelekee mjomba.
Na wewe vipi, mbona tunatoa tu macho hapa? Tusaidie, eh? Hali imeshakuwa ngumu, eh? Sasa utakula nini leo sasa kama mambo kama haya? Eh? Da. Haya nimechoka. Nimechoka kabisa. Ngoja tena. Wakolo. Yeah, video the hand. Welcome to my channel Elimisha TV. Me Ngosha Pambana from location Bunjubi, Kitunda, Dar es Salaam. Thank you friends. Thank you. Thank you. Makande from MK Mabwepande Road and Koka from MK. Thank you friends. Thank you. Asante sana marafiki zangu mnaonifuatilia katika mitandao hii ya kijamii na mitandao mingine, Facebook, Messenger, hasa YouTube. Mimi ni Ngosha Pambana nayepatikana hapa hapa Mabwepande Road, maeneo ya msitu wa Pande Malolo. Asanteni sana. Nashukuru sana. Asante sana Makande kwa kutoa maoni hapa hapa Mtandaoni. Nashukuru sana hata Koka kutoka kiwanda cha MK. Nashukuru sana kwa maoni yako. Asante sana kwa kunitia moyo. Nashukuru. Wapi watu wa Chamwino mmekaa mbali sana na listi. Kutoka hapo kwa watani Dodoma. Asanteni sana watani zangu, nashukuru. Asante sana, nashukuru sana hapo bunge la Dodoma, nashukuru sana maana mnafanya kazi kubwa sana bungeni hapo. Asante sana msikiti wa Gaddafi hapo Dodoma kwa kunifollow, asanteni sana, nashukuru. Asante sana rais wa mabunge duniani Mama Tulia. Asante sana kwa kunifollow, nashukuru sana. Asante sana watu wa Canada, nashukuru sana, asanteni sana.